Tusonge mbele, taarifa hiyo utakuwa unaipokea baada ya muda usiokuwa mrefu. Na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amewataka vijana kuwajibika kwa mustakabali wa taifa kwa kushiriki kikamilifu katika uongozi. Akizungumza wakati wa mkutano wa Baraza la Vijana wa DCP uliofanyika katika makao makuu ya chama hicho, Gachagua amewahimiza vijana kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, akisisitiza kuwa wao ndio wadau muhimu zaidi wawakilishi wa sasa na wa baadaye wa Kenya. Naibu wa Rais wa zamani huyo alibainisha kuwa endapo mambo yataenda visivyo, vijana ndio watakaobeba mzigo wa madhara, lakini pia ndio watakaonufaika zaidi iwapo taifa litaelekea katika mwelekeo sahihi.
My mission is very simple. Is to help you, the young people, get rid of Kasongo and take your rightful place in the governance of this country. Mimi nikimaliza, hata nikimaliza hiyo niende Wamunyoro nikapumzike, I'll be quite happy. Kasongo aende, vijana wachukue nafasi. He is saying that since Mzee Raila has rested, that he has no opponent. Let me tell him, wewe William Ruto, Rigathi Gachagua is not your opponent. Kalonzo Musyoka is not your opponent. George Natembeya is not your opponent. Martha Karua is not your opponent. Eugene Wamalwa is not your opponent. Your greatest opponent, in case you didn't know, are the Gen Zs and the millennials. Yeah? Si ndio? And nirudie.